Wa Kipipiri Wanjiku Muhia katika kesi ya matamshi ya uchochezi leo waliondoka kwenye kikao cha kamati ya kusimamia utekelezaji wa kanuni za maadili ya uchaguzi katika tume ya IEBC wakipinga mamlaka ya kamati hiyo, wakidai kuwa hawatapata haki kwa sababu ya upendeleo katika kampeni za uchaguzi mdogo wa Ol Kalou. IEBC ikiongozwa na Kamishna Daktari Alutalala Mukhwana imesema kuwa ina mamlaka ya kisheria na kwamba itaendelea kutoa uamuzi wake licha ya mawakili hao kutishia kupinga kesi hiyo katika Mahakama Kuu.
What is shocking is this. The committee which our client is subjected to is a kangaroo committee. The Gazette notice stated very clearly that the chairman of that committee is none other than Erastus Edung Ethekon. When we went before that committee, we found the person purporting to chair that committee was none other than Moses Alutalala Mukhwana. And we raised a primary objection and said, look, this Gazette notice was not in vain. This Gazette notice has not even alluded, in the absence of the chair, who else is supposed to chair that committee.
Walilalamika kwamba sisi hatustahili kuwa ni wenye kuendesha mashtaka. Katika lugha ya kisheria inaitwa preliminary objection. Walipinga kwamba hatustahili, kwamba sisi haramu kisheria. Utaratibu ni kwamba mnarudi, mwajadiliana, mwangalia sheria. Tulifanya hivyo, tukarudi hapa, tukaambiwa sisi si haramu, sisi halali, na tukaendelea. Kisheria huwezi kulazimisha kuketi. Tuliendelea kisheria na tumemaliza. Hayo mengine sasa yangoje nini? Wakati ambapo utakuwa na uamuzi.